Sisi kama United Opposition tumeamua on Monday, siku ya holiday, tunapatana pale Archives. Walipiga sherehe yao, tukawaambia hakuna kitu aishi. Hiyo sherehe yenu itaisha, maparedi za matakataka, lakini sisi tukiwashika tunakula nono. Yes.
Arsenal finally bottled the Champions League final.
Yes.
Washapigwa na PSG.
Yes.
Game kwaje?
Mimi nataka kuuliza aje? Una support aje timu yenye haibebi Champions League?
Ha?
Timu haina Champions League 141 years. Hebu niambie, ni nani hapa amezeeka hapa Kenya mwenye amefika 141 years, watuambie ni nani?
Uko sure kuna mtu ako duniani?
Hakuna mtu wako duniani sahihi mwenye amekaa 141 years kama bado wako hai. Hiyo ndio Arsenal. Yes.
Uliwawarn mapema sana.
Niliwaambia Premier League mchukue tu. Blackburn Rovers wako nayo. Leicester wako nayo na wako League 2. Kila timu iko na Premier League. Na hata Manchester United wako na mingi kuwashinda. Lakini hapa kwa Champions League, that is where we draw the line. Yes.
Now that Arsenal ishapigwa.
Yes.
Umekula nono ama hujakula nono?
Nimekula nono, watu walini promise pesa. Muanze kuweka hizo pesa kwa M-Pesa. M-Pesa yangu ijalia tangu game ishe. Watu wale washiki simu yangu. Akina Lewis washiki simu zangu. Ni sawa, nitawapata.
Hata mimi Lewis kuna yangu vipi tao?
Haina shida, lazima atatoa. Lazima atatoa. Kwani mimi niliombea timu yake itolewe?
Now that Arsenal ishapigwa Champions League.
Yes.
What next?
Sisi kama fans wa United Opposition tumesema hivi, vile vile walisherekea kighafla. Walisherekea kighafla. Sisi kama United Opposition tunaunda hiyo sherehe pale Archives. Sisi tunaunda pale ile sherehe pale Archives. Na on Monday, siku ya holiday, kama uko na Champions League tupatane tao.
Umesema Celtic?
Nimesema kama uko na Champions League. Wapo wananisikiza kweli vizuri. Hacha nirudie. Sisi kama United Opposition tumeamua on Monday, siku ya holiday, tunapatana pale Archives. Walipiga sherehe yao, tukawaambia hakuna kitu aishi. Hiyo sherehe yenu itaisha, maparedi za matakataka, lakini sisi tukiwashika tunakula nono.
Game analysis.
Imagine hawajabeba Champions League hizo miaka zote. Mafans wote wako na
Kusema tangu dunia ianze.
Wako na ma 20 years. Sasa kumaanisha hata 120 years ago bado wako wamebeba hiyo Champions League.
Wote 120. Ongeza 21 nyingine.
Ni mbaya.
Football pale game analysis ya?
Yes.
Ukiangalia vizuri, unadhani PSG ilishinda Arsenal wapi?
PSG ilishinda Arsenal kila mahali bro. Kwa defensive walisema ati PSG wana defense, PSG wali prove wrong. Kwa midfield walisema ati wako na Rice, wako na nani? PSG wako prove wrong. Attacking PSG wako prove wrong. Arsenal wamepata shot on target. Yenye ilipiga ball ilipigwa kwa mtu ikapata ikaingia kwa Havertz akaenda kafunga. Niambie ni wapi Arsenal wame create chance wakapiga goalkeeper ka save? Niambie ni wapi?
Silva aliuza hiyo. Wali create moja.
Gani?
Yenye Havertz aliuza.
Haina shida, hiyo haikufika kwa goalkeeper. Nasema kitu imefika kwa goalkeeper, goalkeeper ka save. Lakini ilifai kuwa bao ikaseviwa. Niambie.
Hatujaona.
Haya, possession. Arsenal wamedominate, PSG wamedominate Arsenal from dakika ya kwanza mpaka 90.
Watu kwa ile iliingia pale.
Angalia tu nakwambia kitu. Passes completed. Arsenal haifiki 200, PSG wako na 1000. Enda uangalie stat ndio utajua timu yako una support timu ndogo.
Watu kwa ile iliingia pale dakika ya 6.
Yes.
Wakasema venye wameweka watu kwa ile.
Mpaka wameanza ku waste time. Walianza mpaka ku waste time, wanapewa mpaka yellow card ya ku waste time. Atataka kurusha mpira. Wanataka hizi bwana, hizi isha hivyo. PSG huwezi piga na hiyo. Na haiwezi fanyika.
Kwa hiyo wanasema PSG walibebwa. Ile penalty kwa penalty.
Bro, acha nikwambie kitu. Mtu amenyonga mpaka kwa defender hivi akaanguka nayo chini. Nani anafaa pewa penalty? Hata hiyo penalty ambayo leo hapa ipelekwa kwa PSG. PSG waende wafunge. Jamaa amenyonga. Haya. Nuno Mendes alikuwa na mpira. Haya, Madueke akakuwa mbele yake na mpira. Madueke akamshika hapa mabega. Akamwoza mpaka chini. Nani anafaa pewa penalty? Penalty hakuna ya kubebwa bro. Ile yao, ile ya PSG ilikuwa genuine. Bro, attack from behind. Attack, any tackle from behind is a penalty.
Hata ilikuwa tackle.
If you know football.
Ilikuwa tackle.
Ni tackle juu hakugusa hata mpira bro. Kama angegusa mpira tungekubali. Hakugusa mpira, lakini mwanze kusema ati PSG ilibebwa. PSG iliwashinda kwa kila kitu. Hadi corners PSG kuna 12, mko na 2.
For the first time tunaangalia ina happen sasa hii.
Imagine.
Corner FC.
Corner FC sasa hawapati kona. Wanateseka.
Kwa sababu utawaambia nini? Sasa ishakaa mbaya kwao.
Sisi tunataka kuambia hivi. Kesho tunaenda pale Gor Mahia. Tunapatana Nyayo. Mafans wote wa football tunapatana Nyayo. Hapo ndo tunatoa hotuba vizuri sasa.
Tunatoa maoni.
Umesema after Nyamridhi washabeba kikombe yao.
After Kogalo Nyamridhi.
Ehe.
Tukishabeba kikombe, tunawaambia Monday tunapatana wapi, saa ngapi na unafaa kukuja na nini.
Yeah. Ehe. Eh.
Itakaa mbaya.
Mafans walikuwa wamesema wakibeba mpotee.
Walisema content ya Masakari imeisha, bro, imerudi.
Eh?
Walisema mimi hata nikwambie, walisema unajua mimi nachukianga hii team.
Kwa hivyo unategemea Arsenal? Yeah. Ehe.
Na wangebeba hii, ningeshindwa kitakwambia. Juu sasa ningewaambia nini?
Eh?
But kitu mzuri, hawajafanya nini? Hao hata watu waache kunipigia.
Eh.
Hawajaibeba.
Umesema waache kwa kupiga simu.
Nime revive.
Ehe.
Imerudi.
Ehe.
Naanza kuipiga.
Umesema kila siku nauliza, show me your Champions League.
Bro, Champions League kama una usiniongeleshe.
Yeah?
Kama una Champions League usiniongeleshe, hata usikae karibu na mimi.
Eh.
Hata kuongea na watu wa Arsenal. Usitaki kubonga na watu wa Arsenal kabisa. Hiyo ni timu ndogo haibebi Champions League.
Eh.
Nisipate mtu karibu na mimi.
The Hate Watchers United, a final message to them.
Bwana, watu wangu mazee ilikuwa imekaa mbaya. Nimeona mpaka Rafa the first time anaweza save penalty. Nikasema imekaa mbaya, but nilijua huyo jamaa wao waliweka kwa list ya player of the season ndio angewatoa.
Eh. Gabriel Magalhaes, the best defender in the world.
Kama si Rice, angalia, kama si Rice ingekuwa Raya ama Gabriel Magalhaes.
Uh-huh. Talking about Rice, I have a very simple question for you.
Yeah.
Wamekuwa wakisema Rice has been carrying Arsenal every single day. Game every game day, every game week, ndio?
Yeah.
Umeonaje Rice kwa hii finali?
The good thing amefanya leo labda ni kufunga hiyo penalty.
Yeah?
That is the good thing nasema amefanya.
Eh?
Apart from that hakuna kitu Rice amefanya, hakuna chance Rice amecreate, hakuna assist Rice ametoa, hakuna shot Rice ameweka on target, hakuna kitu yote Rice amefanya apart from hiyo kupiga penalty.
Eh? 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 Eh?
Mimi hapo ndo nimemuona.
Eh?
Huyu jamaa nisiwahi pata mtu ananilinganisha Rice na Bruno Fernandes. Tunakosana na mtu.
Umesema hata Vitinha amemweka mbali sana.
Achana na vitu, hata Emery ameingia. Amefanya kazi kubwa kushinda Rice.
Zaire Emery.
Emery ameingia dakika 90 plus na amefanya kazi kubwa kushinda Rice from 90, from 1 minute to 120 minutes.
Kijana mdogo. Eh. Ni baya.
Hii Arsenal itafuta kitu kingine ya kufanya.
Eh.
Kama huwezi beba Champions League, toka tu EPL uende ufanye kazi nyingine ya huko.
Eh. To lose.
Arsenal amefika final akabeba.
Hakuna.
Hakuna.
Iko kweli?
Unajua, nilijua tu lazima Arsenal waharibu hii trend.
Eh. Eh.
Haya, timu ya England moja imebeba Conference.
Crystal Palace. Aya, Aston Villa.
Aston Villa imebeba Europa. Nilijua tu hapa ndio kuna shida hapa kwa Arsenal.
Wewe yes.
That's the vibe. PSG beats Arsenal to win the Champions League. Why game ikuwaje?
Game imebamba sana.
Eh.
Hii ndio sasa finali.
Eh?
Zinaenda mpaka mwisho, dakika ya mwisho.
Eh.
Hatumalizani dakika za kawaida.
Hii ni finali tujiona game ikichezwa.
Si tumeona game imechezwa.
Eh.
Si mmoja amekaza.
Eh.
Sasa position ya 20% tunapelekea PSG, si upelekee Burnley.
Eh.
Wewe unazoea umedhani hapa ni Burnley.
Umesema hii ni ya Crystal Palace hiyo.
Hii ni ya Palace na Burnley, hii possession ya 20%.
Eh.
20% tunapelekea PSG.
Eh.
PSG anasema sawa, twende na hiyo 20%, sisi tunaenda 80% mpaka
Mpaka mwisho. Umesema walisema watafuti finali, kumbe nao wametii.
hiyo ngoma BN kumbe ametolea PSG.
Ha?
Ona final zote vikombe zimekuwa ngapi?
Nne.
4, si ndio?
Eh.
Kikombe gani yenye Arsenal amefika final akabeba?
Hakuna.
Hakuna.
Iko kweli?
Unajua, nilijua tu lazima Arsenal waharibu hii trend.
Eh. Eh.
Haya, timu ya England moja imebeba Conference.
Crystal Palace. Aya, Aston Villa.
Aston Villa imebeba Europa. Nilijua tu hapa ndio kuna shida hapa kwa Arsenal.
Wewe PSG ni ya pia ni ya England. Kwani hujui?
Oh, no, ya.
Wewe PSG ni ya England, umesahau?
Arsenal ndio ya huko.
Arsenal ndio ya huko, PSG ni ya England, hawajaibeba.
Hawajaibeba, hatuijui hapo kwa UCL.
Nasikia the last two English teams to beat PSG ni Man United and Chelsea. Ni kweli?
Ni kweli, si ni
Si ni kweli?
Eh?
kweli? Si
Si ni kweli?
Ni kweli?
ni kweli? Ni game imekuwa fiti, imebamba bwana.
Ah, game ikoje basi? Ehe.
Na nilisema naitwa Teta, natoka Arsenal, sipendi vikombe.
Yeah. Aha.
Naitwa Teta, natoka Arsenal, sipendi vikombe.
Aha.
Ya kwanza EPL, EPL walibeba, si ndio?
Aha. Ehe, yeah.
Hiyo si ya finali.
Eh.
Hiyo ni nilisema vikombe, so watu wasinijaji.
Kikombe. Yeah. Eh.
Si wamebeba kikombe, sikusema ati hapendi kikombe.
Yeah.
Nilisema vikombe.
Vikombe.
Na ameshindwa kubeba vikombe.
Amebeba kikombe, akaacha vikombe.
Kiswahili sanifu. Kiswahili sanifu ni kikombe, si vikombe.
Eh.
So I'm very happy as a Chelsea fan because pale London, London is blue.
Eh. Yeah. Eh. Champions of Europe.
You'll never sing that, you'll never sing that. But Arsenal, I think hata kama wame lose kikombe, sisi kama ndugu zao kesho wakifanya parade ya EPL, tutawapatia yetu moja.
Eh. Yeah. Yeah. Eh?
Tutawapatia ya 2012 wafanye nayo alafu wairudishe.
Eh? Waitumie kama Champions League.
Waitumie kama Champions League.
Yeah.
We care for our brothers.
Eh?
Tutawapea hiyo wafanye.
King Kai alipatia Chelsea Champions League yao ya pili. Tumeona alivuka bao yake dakika ya 6. One Kudigle. Wakasema ni one Kudigle mpaka mwisho. Ilikataa.
Shida huyu ni King Kai, shida ako the wrong team bwana.
Yeah?
Ni team ndio shida.
Huh?
Team ndio shida. Team inaweza kubottle kila kitu. Finali gani hasa inaweza win tukiona kwa hii dunia?
Huh?
Hakuna. Kai kule si Kai tena. Kule ni Kaimenyi bro. Kule ni Kai. Ati sijui tuko na Eze. Ezekiel huyu mmoja ndio mnatuambia hapa ati Pastor Ezekiel mnatuambia ati Eze haiwezekani.
Ni Pastor Ezekiel huyo. Si lazima kuna Odegaard pia.
Ati Saka wakasakatwa.
Saka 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 wakatoka pia.
Wakatoka Saka wakiona vikombe. So sisi tumebambika. Na acha tuambie mafans wa Arsenal hivi.
Yeah.
Mtulie, dawa ingie polepole, bado hatujaanza. Unaona vile mlitufanyia na EPL?
Yeah.
We want to do the same slowly. Slowly. Slowly bro.
One day at a time.
Sai World Cup hakuna. Hakuna World Cup.
Yeah.
We just want to celebrate the loss of Arsenal. World Cup period. Yeah.
Umesema mpaka World Cup ianze, sasa ni Arsenal tuna celebrate loss yake.
No. Na nilikuwa nimeona akina Idioti.
Yeah.
Walikuwa wametengeza poster hapo ati sijui UCL parade.
Yeah.
Bro, nataka kuambia Idioti hivi. Walikuwa nimeona IG alikuwa amecollaborate na kina Mr. Joe.
Yeah.
Please wakuje, huyo msee wa poster najua hajalipwa. Wanitumie namba till nilipe msee wa poster. Hiyo poster ni poster maridadi sana. Ile ni kitu kaya 5K ama 10K hivi.
Yeah.
Ni poster nyingine safi sana.
Na ungetamani akose kulipwa.
Sitamani. Huyo ni kijana bro, ni hustler. So akuje walete till ni walipie hiyo poster.
Wana Arsenal walisema wakiweza beba hii Champions League, mpotelee pote. Hawajaibeba.
Uzuri walisema waki. Waki, underline ki, waki. Lakini hawajabeba. Hizo zilikuwa UCL maybe wabebe kwa ndoto bro. Wewe unadhani UCL inabebwa na mdomo?
Eh?
Mi venye niliona Arteta amesema ati come all in large numbers you are going to tell.
Alisema on Saturday they are going to celebrate big champion.
Ati hajafanya parade, wanataka kufanya parade ya vikombe mbili.
So kesho wafanye parade.
Si basi watafutie ya pili basi. Sasa mimi nilisema Arsenal kushinda UCL maybe wajiundie yao bro.
Eh?
UCL hazipeanwi hivi hivi bro. Kwani unadhani kikombe inapeanwa tu? Kama ingekuwa ni ya kupeanwa nadhani Man U na Arsenal na Chelsea wangekuwa nazo bro.
Eh?
Ile si kikombe ya kupeanwa ati shika.
Unaipigania ndio uishinde.
Ile si kupigania bro. Nyota.
Ni nyota hiyo.
Nyota.
Unasema hii nyota inakuwa hapa moja bado hawajaiona hata moja.
Nyota, ukikuwa na nyota.
Wengine wakiwa na mbili tatu.
Nyota. Arsenal fans tulie.
Wakanyaga shingo.
Arsenal fans mazee mtulie. UCL hamtaibeba. Sasa we are counting 140 years. I think 141 years.
141. Yeah.
Hamjaibeba na mtaibeba. So mwache kupigia kelele. Na tuta make sure mumesahau kuwa mmebeba EPL. Tuta make sure mmesahau mmebeba EPL. Na watu tupatane Tao Archive. Pia sisi tunaenda kucelebrate.
Waambie!
Watu tupatane pale.
Kwani iko nini?
Tutakuwa akina Masagara, tutakuwa akina Sio Chelsea.
Yeah.
Hata Wagwera akipenda akuje.
Akuja fanya na UCL.
Akuje hapo tunataka watu ambao wameshinda teams zenye zimeshinda UCL peke yake. Wakati watu washinda UCL, watu washinda ACL.
Na umesema kesho unaita parade.
Parade kesho asubuhi tunapatana Tao, tutakuwa na press conference. Idiot asikuje please.
Umesema press conference kwanza.
Press conference asubuhi.
Ama tuiweke Nyayo. Game ya Gor Mahia.
Twende By the way, tukuje game ya Gor Mahia pia to support KPL local teams. Alafu tutafanya press conference hapo after game ya Gor Mahia.
After Gor Mahia being crowned champion.
Na celebrate loss ya Arsenal. Alafu on Monday ni holiday.
Munarudi uwanjani.
Tunarudi archives. Venye mlitufanyia, we want to do it twice. Twice. So sasa hii mtulie tu, itakuwa mkiamka dawa inaingia tu pole pole. Sisi tumefurahia sana. Tumefurahia wewe. Maliza interview.
Tulu.
Hotter than the rest. Better than the rest. Hotter than the rest. Can't test.
Baby go inna the light, nice like it do it. Go inna the light, nice like it do it. Go inna the light, nice like it do it. Go inna the light, nice like it do it. Go inna the light, nice like it do it. Set up on your knee.